Mshenzi wewe, koma tena, koma kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako mzazi. Mshenzi wewe, hivyo unanichukuliaje mimi? Nakuuliza, unanichukuliaje? Unaona mimi saizi yako? Mimi sio saizi yako. Mimi si kama dada yako, na sio dada yako tu, mimi ni kama mama yako na kuzaa huku nimesimama. Wewe huna haya. Mimi type yako? Mimi sio type yako. Type zako hao wajinga wenzio. Unanielewa? Unanielewa nakuuliza? Tena ukiniona unione kama kituo cha polisi, usinisogelee, kaa mbali na mimi mita 100. Mpuuzi.
THAMANI yangu huioni, ikisema sina kitu mfukoni, na ugua naumia.
Yaani nakuachia pesa ya kula unasema haitoshi. Kama haitoshi, si utoke ukatafute huko mabarabarani? Ha? Ukatafute pesa, mimi nibaki ndani. Sasa natoka.
Mungu samahani. Sikujua nitachoongea kama nitakukosea. Samahani Mungu.
Hakuna cha samahani. Sasa taarifa yako, natoka. Nikirudi nikute chakula. Mwana hayawani mkubwa.
Kwa bado unalia kwa sababu ya mapenzi? Oya, huu sio muda wa kulilia mapenzi. Huu ni muda wa kutafuta pesa. Sasa sikia nikwambie mwanangu, kama ungekuwa na pesa hata yule mwanamke naamini asingekutesa kiasi hichi. Hebu fungua akili kaka, fungua akili. Tafuta pesa, wanawake watakuja wenyewe.
Oya. Mwanangu, naomba niache nikiwa peke yangu. Naona unanipigia kelele.
Ehe. Afadhali wewe mwana nimekuona. Hivi kweli wewe kumtoa machozi mwanaume? Eti
hivi unajielewa wewe? Unajielewa? Hivi wewe kumuliza mwanaume, wewe nani yako yule? Anakupa nini yule? Sikiliza nikwambie, tena unisikilize kwa makini. Ukome kidogo kidogo mpaka uzoee katika familia yako na wazazi wako. Sijui unanielewa? Kwani wewe nani yake? Mjomba yake, shangazi yake au baba yake? Eh? Wewe kijumbe, mwenyekiti au mjumbe msaidizi? Sikiliza nikwambie, koma. Tena ukiona hii sura, sema na kuogopa. Mpumbavu wewe, toka hapa.
Dadi, karibu nyumbani.
Hebu niwekee chakula, nataka nile nipumzike, nimechoka sana.
Mume wangu mimi hata sijapika. Sawa, niachie 2000 hapo, siku hizi vitu vimepanda bei.
2000 haitoshi? Kwa hiyo unashindwa kuchezesha kufanya mafreke choo ndani tukapata kula?
Mume wangu 2000 haitoshi, siku hizi vitu vimepanda bei, ninunue nyanya, vitunguu, mafuta.
Kwa hiyo tushindwe kula kwa sababu ya nyanya? Wewe kuna kitu unanitafuta. Alafu nyumba kubwa hii. Saizi hapa kuna mtoto anakimbia anacheza cheza ananisumbua. Au wewe tasa wewe? Naenda ndani. Chakula kinifuate.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka.
Nashukuru kuonana na wewe. Kusema kweli ni mwanamke ambaye unaninyima usingizi na unaninyima kila kitu. Yaani huwa moyo wangu muda mwingi unakuwaza wewe, unakufikiria wewe. Natamani mboni zangu za macho niwe nakuona kila dakika na kila wasaa. Kusema kweli wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana na nakuhitaji sana katika maisha yangu. Na nipo tayari kufanya chochote kile juu yako. Nifanye nini ili mradi uelewe kwamba nakupenda? Hisia zangu zipo kwako na moyo wangu unaniambia kwamba nikupende wewe. Kusema kweli mimi nakupenda sana. Najua unanidharau kwa kila kitu, lakini mimi ni mpambanaji ambaye naelewa namna ya kupambana. Nakuomba unipe nafasi. Nakupenda.
Unanipenda? Uko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yangu? Kweli? Mshenzi wewe. Alafu nakupenda nakutaka, unanitaka mimi wewe? Unaenda kunihudumia mimi wewe? Mwana alana wewe. Kutoka.
Thamani yangu huioni, ikisema sina kitu mfukoni, na ugua naumia.
Salma, unajua siku hizi mume wangu kabadilika sana. Kiukweli chochote ninachokifanya kwake ni kibaya. Naambulia kupigwa. Hata nikimwambia niachie pesa ya matumizi napigwa. Yaani napigwa kiasi kwamba sielewi ni wapi ambapo ninakosea. Na kama ninakosea basi aniambie nijirekebishe, kwa maana mimi ni binadamu, sijakamilika. Kifupi sijui nifanyaje.
Utafanyaje sasa? Au ndo wanaume? Au kuna kitu ambacho umemkosea?
Hapana, sijamkosea.
Basi sawa. Maana tabia za wanaume ndo walivyo. Kwa hiyo sikushauri kabisa kuachana naye, kwa sababu unaweza kuachana na huyo ukakutana na zaidi ya huyo. Kwa hiyo ukajikuta unaruka mkojo afu unakanyaga mavi.
Sawa, nitavumilia.
Wewe mwanangu, sijui mwanamke wewe umempendea nini? Yaani mwanamke anachamba kama bomu la Marekani kwenda Korea babu.
Ama kweli nimeamini hiki ndio kizazi cha Gen Z. Achana na huyo mwanamke kaka. Huyo mwanamke hakufai.
Naomba nikuulize swali. Hivi ushawahi kupenda?
Nishawahi kupenda lakini sio kwa huyo mwanamke.
Mimi naweza nikasema wewe ndio kizazi cha Gen Z kwa sababu hupendi maendeleo ya mtu, hupendi mafanikio yote ya mtu. Umeona mimi yule mwanamke mimi nampenda sana na ninamhitaji sana. Yaani naweza kusema kama hivi ameteka akili zangu, labda kaniendea kwa mganga au kanifanyia kitu chochote kile. Alafu siri ya kata ijue ni mtumbo na siri ya mtumbo ijue ni kata. Huna cha kunishauri kupitia yule mwanamke. Mimi naweza kukuuliza kwamba wewe umejuaje kama ana chamba? Umemfuata, umekutana naye au imekuwaje? Mimi na mwanamke siwezi kumwacha. Ni lazima nitapambana naye ili mradi niende nikaone utamu wake uko vipi.
Afadhali nilivyokuona, maana unavyojifungia fungia ndani, Ungejua mambo ya huku nje na mume wako anavyoyafanya, wala usingekaa ndani kama utumbo. Mume anajimwaga huku nje, hana hata habari. Mapenzi kweupe, haijifichi hata kidogo.
Unamaanisha nini yani? Sijakuelewa.
Ninamaanisha nini? Wewe mtu mzima unashindwa kujielewa. Chelewa chelewa, wewe utatolewa begi lako utatupiwa nje, mwenzio ataingia zake ndani. Kwa heri.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, mia hatima akili nzima.
Rukia mamangu, nifanye nini yule nakupenda? Nitende kipi yule kwamba moyo wangu unakuhitaji? Wewe ni mwanamke ambaye yani nisipokuona nakosa furaha katika moyo wangu. Ni mwanamke ambaye nahitaji kuwa karibu sana na wewe. Niko tayari kudhalilika mtaani kwa sababu yako. Lakini basi hebu elewa hisia zangu Rukia. Mimi nakuhitaji katika moyo wangu. Nipo tayari kufanya chochote ili uelewe kwamba mimi nakuthamini na nakuhitaji. Nakuomba unielewe mamangu. Hata mimi pia nina moyo. Una nyama ndani, unastahili kuheshimika na kupendwa na kupata faraja kila sehemu. Nakuomba mamangu nielewe basi. Rukia, nakupenda mwenzio, usinifanyie hivyo basi. Nakuomba.
Wewe, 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 una shida gani wewe? Una shida gani nakuuliza? Unanitaka nini kwenye maisha yangu wewe? Naongea na wewe, unataka nini kwenye maisha yangu? Popote ninapopita mtaani kote hapa sipiti kwa lako sababu yako. Kisa nini? Sikutaki, sikuhitaji na una hadhi ya kuwa na mimi. Unajua kupenda wewe? Eh? Unajua kupenda wewe? Ah, basi nipe hela kodi. Nipe hela kodi. Nipe hela kodi ya nyumbani kwangu, nipe hela ya ofisini kwangu nayoingiza mwaka mzima. Alafu sasa ndio tuongee kuhusu kupenda. Umenielewa?
Hebu peleka boya huko, boya wewe.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi ni pepe yangu huioni, ikisema sina kitu mfukoni, na ugua naumia. Nipite naumia. Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi ni pepe lazima. Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja? Mambo yatajikoroga, msikate ua, mtakosa boga. Thamani yangu huioni, ikisema sina kitu mfukoni, na ugua naumia.
Ah, baby. Si unajua mimi nakupenda.
Najua.
Lakini sasa mimi naona aibu bwana. Yaani yule mwanamke wako simpendi.
Namfukuza.
Yaani unaonaje umtupe vitu vyake kabisa?
Kweli. Kwanza mimi nataka niishi naye.
Kweli? Si unanipenda lakini?
Sana.
Kweli?
Sana.
Sasa kwa hiyo sasa mpenzi wangu.
Wenzetu kaachana huko mbele.
Sawa, lakini sitaki hata kutembea, nataka unibebe.
Kweli? Gongoni au tuko bichi.
Ah, wewe tu ili mradi tu. Unibebe, si unajua.
Oya mwanangu, kwa hali niliokuona naye kule, kaka umependa. Sasa nachotaka nikwambie, siku hizi mapenzi bila pesa hauwezi ukatoboa mwanangu. Kwa ndo maana nakwambia bora upige kazi. Siku zote ukiwa na pesa ndugu yangu unaheshimika kokote kule, ikiwa vikao vya nini hata vya kifamilia, ukiwa una pesa kaka unawekwa nyuma tu. Kwa hiyo cha kukushauri ndugu yangu, nataka upige kazi mwanangu. Alafu mimi hapa nilikuwa naelekea kazini. Kama unaweza kupiga kazi za matofali, twende zetu pale.
Unajua nini Mapesa? Mimi nishadhalilika sana, afu nishadhalilika sana. Nafikiri vingine umeviona. Mpaka watu wangu wa karibu wote wananiona mimi kama takataka vile. Ila mimi kikubwa ninachokihitaji ni yule mwanamke. Yule mwanamke nampenda sana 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 kuliko kitu chochote kile. Na niko tayari kufanya jambo lolote kwa sababu yake. Mimi kama bosi wako anaweka kunipa kazi, mimi twende. Mimi sijali kubeba zege, kuzibua choo wala kufanya kitu chochote kile. Mimi niko tayari. Nimeambiwa kwamba mwanaume wa kweli hachagui kazi. Na mchagua jembe sio mkulima. Tusiwe na muda kupoteza. Nahitaji pesa nilipate penzi. Tuondoke.
Sasa baby, ngoja nikuache basi. Na tuachane hapa.
Sawa mpenzi. Nimekuelewa.
Sawa. Uniote ukilala.
Ah, bye.
Habari zenu. Mapesa.
Naam.
Njoo.
Asante sana bosi.
Bosi, huu nafikiri ni muda ambao kazi zimeisha, ni muda wa mimi kuondoka nyumbani. Kwa hiyo inabidi nipate haki zangu nilizofanya mchana mzima.
Hayo ndo malipo yako. Kazi gani umefanya maskini mkubwa?
Bosi, kitu nilichokifanya hapa ni jasho langu. Nimefanya kazi toka asubuhi mpaka jioni. Haya ndo malipo yangu. Kumbuka bosi, na watu hapo nyuma wananitegemea, na familia, na inajua baba kaenda kazini, na mama na baba na wadogo zangu wanaishi maisha magumu sana, halafu mimi ndo kama mtetezi kwao.
Mbuzi, kuku wote pia wana majukumu. Naomba utoke kabla sijawapigia polisi. Amemleta nani huyu kijana?
Huyu kijana nafikiri kuna mpumbavu tu mmoja alimleta hapo bosi.
THAMANI yangu huioni, ikisema sina kitu mfukoni, na ugua naumia.
Shoga yangu, mimi nimekuita kwa kitu nataka unishauri. Hivi ikiwa unasalitiwa na watu wako wa karibu sana, mfano baba, mama, shangazi, kaka, aidha rafiki, utachukua uamuzi gani?
Kwa mimi hapa ni lazima niumie, na sio mimi tu, hata mtu yoyote, kwa sababu hiyo ni aina ya unafiki.
Nahisi nasalitiwa na mtu wa karibu sana.
Wa karibu ni nani huyo?
Amna.
Basi sawa, laiti ningekuwa mimi hapa tungegawana mijengo, kwa sababu mtu kama wewe ni hapaswi kabisa kukaa na mtu wala kukaa na watu, kwa sababu huo ni unafiki.
Sawa shoga yangu, basi twende tukaendelee kupika, maana njaa inauma.
Kwa muda huu shoga yangu sikufichi, kwa sababu na mambo mengi ya kufanya, kwa hiyo labda siku nyingine.
Okay, karibu tena basi shoga yangu.
Aya, kwa heri.
Undugu kazi, urafiki pia kazi. Wewe nilikupa fursa ya kuwa ndugu, lakini umedhuru familia yangu. Wewe rafiki yangu, umeharibu maisha yangu. We vipi nikuamini? Unadhani hivi takuamini? Ila yote hayo ni maisha. Maisha, maisha ni maisha tu, ni maisha. Maisha ni maisha, ni maisha, yote ni maisha. Ni maisha, ni maisha, ni maisha, yote ni maisha. Ni maisha, ni maisha, maisha.
Oya mwanangu, una nuksi mwanangu. Oya. Haiwezekani mwanangu, mapenzi yakutese, pesa zikutese. Oya, kaoge baharini mwanangu.
Mimi sijawahi kuona kama wewe mwanangu. Da! Oya, kaoge baharini kaka.
Oya. Mwanangu anaoma tuchambe umbea mwanangu. Afu yule bosi wako mfupi kama nyundo afu na weusi kama chungu cha bibi yule, mimi nahisi nyie mmepanga njama kuja kunidhulumu pesa yangu. Kwa mwanangu wewe unafurahia kile kitendo kilitokea jana, wewe leo unachekelea na unafurahi kinoma noma yani. Sikia mwanangu. Haya ni maisha tu. Ukisikia nyuma geuka mwisho anakuwa wa kwanza, kwanza anakuwa wa mwisho. Wewe mimi nawe ni namba mbili tofauti. Siwezi kucheka na mtu ambaye hajielewi wala hatambui thamani ya mwenzie. Kweli mwanangu unapitia changamoto na shida, ila huwezi kuja kuwa unanicheka namna hiyo. Maana wewe ni snitch na mnafiki. Wewe jikatae mwanangu. Wewe jikatae mwanangu. Wewe jikatae bwana.
Undugu kazi, urafiki pia kazi wewe.
Mapesa, mtu uliyemleta jana kazini ni nani?
Rafiki yangu.
Yule mtu ni mvivu, goi goi, hajiwezi, hata kushika chepe tu kurusha mchanga hawezi.
Lakini bosi, yule ni mshikaji wangu tu, alafu ni mpambanaji, na kutokana na hali aliyokuwa nayo nikaona bora nije naye hapa site nipige naye kazi.
Elewa ya kwamba endapo ukaendelea kuleta watu wa design kama hiyo, na wewe pia utapoteza kazi yako. Kuna msemo unaosema pata kazi, fanya kazi, acha kazi uone ilivyo ngumu kupata kazi.
Samahani dadangu. Sura yako sio ngeni kuonana mimi na wewe. Pia nilikuwa na mazungumzo ya muhimu sana, lakini haya mazingira sio rafiki. Kama hautojali, nilikuwa naomba tubadilishane mawasiliano ili tupate kuongea zaidi.
Kwa hiyo wewe kila unayemwona barabarani unataka namba yake ya simu. Kiufupi, namba yangu sio namba ya NIDA, kila mtu anatakiwa kuwa nayo. Alafu kama una hicho kitu chako cha kuongea, ni bora ukiongelee hapa hapa.
Ni kweli dadangu, lakini ni muhimu sana. Nakuomba kama hautojali.
Mi bado sijaona umuhimu wake. Usinipotezee muda kwanza. Naomba ufanye mambo yako.
Misheni imeanza.